Unakubali kwamba kuna hali ambayo labda haikuweza kufanyiwa dhamira ya kusukuma na imepelekea mpaka hali hii sasa iwe mbaya nchini.
Unajua kila zama na kila awamu ina changamoto zake, ina mafanikio yake. Alivyoingia rais wetu wa kwanza, alikuta changamoto kubwa, na yeye alisukumwa hivyo hivyo na hasira. Alikuwa mwalimu Pugu, na mwalimu, ukiwa mwalimu wa shule wakati ule wa ukoloni, cheo ambacho unakiwania kuliko vyote ni kuwa mwalimu mkuu, kuwa principal. Lakini akapata hasira na kuingia kwenye siasa kwa sababu kuna mambo alikuwa anaona lazima ayabadilishe, na akaingia akafanya mambo, hakumaliza yote, lakini akajenga misingi ya nchi na kuna baadhi ya mambo akafanya. Akaja rais wa pili na yeye vile vile, akaja rais wa tatu na yeye akafanya mambo yake mazuri ya kuonekana, lakini kuna mengine yakabakia. Vivyo vivyo kwa rais wa nne, amefanya kazi nzuri, amepata mafanikio makubwa, lakini kuna mambo yamebakia. Ndivyo ambavyo uongozi wa nchi ulivyo. Kwa na sisi kuna mambo ambayo tunadhani kwamba yamebaki na kuna mapya ambayo tunadhani nitayafanya. Na siwezi kuwadanganya Watanzania kwamba nitakapomaliza miaka yangu 10, Mungu akipenda, Tanzania itakuwa pepo. Hapana. Ila tunaamini kwamba tutakuwa tumejenga misingi mizuri kwa viongozi wanaokuja na kwa Watanzania kuwa na matumaini mapya kuhusu nchi yao na kupata fursa za kuendesha maisha yao na kupunguza baadhi ya malalamiko yaliyopo kuhusu ukali wa maisha na mambo mengineyo.
Na ndio maana labda unakuja na swala zima la kusema unataka kufumua serikali, hasa mfumo wa watendaji kazi serikalini.
Ndio. Ndio, ni muhimu.
Ndio.
Kwa sababu mambo yote ambayo tunayazungumza yafanyike, yanafanyika kwa sababu rais au kiongozi wa nchi unaweza ukawa na fikra zako na mawazo yako mazuri tu, lakini kama mfumo wa utendaji na utekelezaji wa mambo ambayo aidha ni ya kwako au ni ya ilani ya chama chako hayajawekewa mfumo mzuri au hakuna mfumo mzuri wa utekelezaji wake, basi huwezi kupata mafanikio. Kwa hivi vitu lazima viende kwa wakati mmoja. Na kikubwa kwa kweli ni uwajibikaji. Uwajibikaji na nidhamu. Kwamba haiwezekani
Ambayo unaziona vinakosekana sasa hivi.
Vinapwaya, na wote tuna, kwa sababu unapopewa kipande cha kazi lazima uhakikishe kwamba unakifanya, na kisipofanyika hamna namna nyingine zaidi ya kuachia nafasi ambayo umepewa. Kwa mfano sisi tunasema Rais Kikwete amefanya kazi kubwa sana na nzuri na jambo la kimapinduzi la kuwezesha taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali zijadiliwe hadharani, ziwekwe wazi na watu wote wazione. Na hilo kwa jambo kubwa na muhimu sana kwa sababu haikupata kutokea huko nyuma. Na hata mwamko wa watu kujua kwamba huwa kuna hizi ripoti kumbe umetokea katika miaka yake. Ambacho nasema mimi ni kwamba nitaenda mbele zaidi na kusema kwamba ripoti itakapotoka siku ile, wale viongozi ambao taasisi zao zimeonekana hazikufanya vizuri, siku ile ile wanakaa pembeni, na siku inafuatia hatua za kisheria zinaanza kufanya kazi yake. Na hili jambo ambalo tunaweza tukakubaliana tu ukawa ni utamaduni kwamba kila mwaka ripoti ya CAG inapotoka hilo ndo linalotokea, na sisi ndo tutakachofanya.
Bwana Makamba, ukifanya hivyo utakuwa unabadilisha serikali kila mwaka inavyoonekana.
Hapana. Unaweza ukabadilisha mwaka wa kwanza, lakini kwa kuwa watu watajua kwamba matokeo ya ripoti ya CAG yanaweza kuniondolea kibarua changu, watahakikisha kwamba hilo halitokei. Namna nzuri ya kuweka utendaji mzuri serikalini ni watu kutegemea kwamba kutakuwa na matokeo mabaya kwao pale kazi inaposhindwa kufanyika. Kwa hiyo unaweza ukapata tatizo mwaka wa kwanza, wa pili, lakini utajenga nidhamu kubwa ya mtu kuhakikisha kwamba ile ripoti taasisi zake zote chini ya wizara zake haziwi chafu, na hiyo itakuwa jambo la msaada kwa nchi.
Mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi cha Funguka, na leo nipo na mgombea wa nafasi ya urais kwa chama cha CCM January Makamba.